Yes, ni uchungu sana kuona Prophet Kanyari kwamba umejitolea ku encourage our girls, especially Sherry Gabriela, kusema alichokifanya si kitu kibaya, hakuna mtu ana video zake za siri kama hizo. Juzi tu ulikuwa unalia mtoto wako, mtoto wako kwamba anafanya vitu za zenye hafai kufanya kama mtoto. Ulikuwa unalia Kanyari. We stood with you. We criticized and we said you need to be given your child so that you discipline your own daughter. Today, Gabriela's case you want to see it is different from your daughter's. So you want to say that what she did is right. That's what I've seen you say. Na unaanza kuniambia ati Mosiria, wewe acha kuingilia huyu msichana, alichokifanya si kibaya. Kuna wakati ulishika ule msichana anaitwa Marion, baada ya mimi kumwachilia wakati nilipogundua kwamba anafanya
Hakuna mtu ambaye hana picha za akiwa you have it, ama ushaitumia girlfriend yako ama boyfriend yako. So I don't see anything bad ya kutukana huyu msichana online. Mosiria alisema ashikwe. Ashikwe for what? That's a weakness na ni problem. Kila mtu hapa ako na ka weakness kake. Kwa hivyo wewe Mosiria unasema Gabriela ashikwe, wewe wachana na Gabriela wewe. Wacha Gabriela aishi maisha yake. Kila mtu ana weakness yake.
You are trying to encourage this girl that when it comes to your daughter it's wrong, when it comes to another person's daughter it's right. Prophet Kanyari, my good friend, but on this one I don't support you. Be in the front line criticizing as you help. Be one among the people who should criticize this kind of acts. So kesho pia utaamka uanze kusema baa.
Guys, thank you so much for your support. Kumbuka kusubscribe kama haujasubscribe na tuzidi kusikiliza Mosiria pale na tuongee kwa comments.
So it means we preach water while we drink wine. Prophet Kanyari, you're my good friend and I respect you. But on this one, I disagree with you. Be among the leaders to discourage this kind of act in our society. When you are encouraging it, then it means we have no leaders here. We have no prophets here. Now I'll even join Kibe in asking Prophet Kanyari, perform one miracle. Perform one miracle. Hata sisi sasa tutakufuata na tutakuaminia. Haswa kwangu mimi nataka ikuwe example yangu. Nataka leo perform miracle moja in the next 30 days nipate promotion ama 7 days. Kuanzia hii Sunday ukihubiri hii Sunday you perform miracle moja kwangu ya kuniinua, si ile ya kusema unagongesha mayai mtu anguke chini, hiyo ni shetani. Pastor anafaa kuombea mtu ainuke, si kumwangusha. Eh? Kanyari, kwanza wewe niko na beef na wewe. Ile statement yako haikunifurahisha ati uligongesha mayai chini ati nikademotiwa. Mimi sikudemotiwa juu ya hiyo mayai yako. And I was not demoted. I'm still a chief officer, only that I'm in a different capacity. So Kanyari, my good friend, please, when you are crying because your daughter was
Mtandao ni kweli hauji ukasahau. Mtandao huwa unaweka vipindi vyote, vitimbi vyote ambavyo vilikuwa vikiendelea. So hapo ni Mosiria ambapo alikuwa anashangaa kwani mhubiri tena amegeuka kuwa anachangia mambo ya kidunia namna gani hapa?
We stood with you because we wanted you to take control of your own daughter. So now that you have your daughter, you are happy when you see other people's daughter and sons get lost. Why can't you criticize this for once and be among the people to stand out and call for what's right? My good friend Prophet Kanyari, wake up. I'm seeing you are vying for Kasarani MP. I think you need to join politics, wachana na hii kanisa. Professor Kanyari, Prophet Kanyari, not Professor, Prophet Kanyari, just stop preaching the gospel, join politics. I think you can do better in politics than in gospel. Because now, what you're trying to show us, you will make people hate the church. And you are doing well. But now you are losing it. My good friend, I'll support you for an MP of Kasarani.
To be elected as an MP so that uache kazi ingine ya kanisa hii. Hii uachie watu wengine, anoint someone endelee, wewe uingie siasa. Sababu siasa na kanisa siendanishi pamoja. Yeah.
Mi sipendi Pastor Kanyari. Mtu akasema hivyo. Na mimi nikauliza watu wa online, kwani mlianza kunipenda lini? Si mimi niliacha mnanichukia, kwani mmeanza kunipenda siku hizi? Mimi niliacha sipendwi na kila mtu. Lakini siku hizi I see watu wanasema ati siku hizi sipendi. Unarudia, you just repeating yourself what I know. Tukipita hii kiti ya Kasarani watu watastuka sana, maana tutapita. Kenyans watastuka sana. We are going to win this seat. Andika tarehe ya leo. Mtakuwa mnahubiriwa hapa mbele na mbunge. Asema hallelujah. Praise the Lord. Well,